Hukumu hiyo imetolewa na mahakama ya wilaya ya Njombe na hakimu Ivan Msaki ambaye amesema mahakama imesikiliza ushahidi wa pande zote mbili wa shauri namba 141 la mwaka 2019 na kujiridhisha pasina shaka yoyote kuwa mtuhumiwa Mwalimu Focus Mbilinyi alitenda kosa hilo. Hakimu Ivan Msaki amesema kwamba kupitia mashahidi watano upande wa mtoa mashtaka na kwa kuzingatia ushahidi wa madaktari hospitali ya Muhimbili kitengo cha mifupa MOI uliwasilishwa na Daktari Silver Mwasige mahakamani hapo, na mahakama imemtia hatiani Mwalimu Focus Mbilinyi kwa kuhusika na kosa hilo. Mahakama pia imeeleza kuwa Mwalimu Focus Mbilinyi alimwadhibu mwanafunzi Hosea Manga kwa mtindo wa kumning'iniza miguu ikiwa juu ya dirisha huku kichwa kikiwa chini, hali iliyompelekea kuanguka na kuvunjika kwa visahani vya uti wa mgongo na kumsababishia ulemavu mtoto huyo. Shauri hili limesimamiwa na mawakili watatu upande wa utetezi ambao ni Innocent Kibadu, Lilian Gama na Octavian Mbugwani, huku upande wa serikali ukiwakilishwa na wakili msomi Elizabeth Maria na jumla ya mashahidi nane wa pande zote mbili. Kupitia kifungu cha sheria namba 235 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu namba 20, mahakama imemtia hatiani Mwalimu Focus Mbilinyi na kumhukumu kifungo cha miaka 3 jela, na kupitia kifungu cha sheria namba 348 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu namba 20, mahakama imemtaka mwalimu huyo kulipa fidia ya fedha kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kumsababishia ulemavu mtoto Hosea Manga. Ikumbukwe kwamba Mwalimu Focus Mbilinyi anadaiwa kutenda kosa hilo mnamo tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2017 huko katika kijiji cha Madeke kilichopo wilaya na mkoa wa Njombe. Hata hivyo, mahakama imetoa nafasi ya siku 30 kukata rufaa endapo upande wa utetezi haujaridhika na adhabu iliyotolewa. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele nikiarifu Sayari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.